Gani? Ongea tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kwa jina naitwa Paulo Daudi Leganzo, au kifupi natumiaga ukoo wa mama, naitwa Paulo Daudi Samila.
Sawa.
So jana usiku nilikuwa nasikiliza Radio Capital FM.
No, EFM. EFM.
EFM mida ilikuwa saa kama saa 8 hivi. Baada ya hapo nikapata namba za simu, nikafanya connection kutuma SMS. Asubuhi nikapigiwa simu na dada mmoja akaniambia bwana, tuko sehemu fulani. Akaniambia tuko Doxy pub kwa nyuma. Nikapita na pikipiki nikaenda mpaka kule juu Upendo. Baada ya dakika mwisho tukampigia simu na bodaboda, nimefika nao mpaka hapa, nikafika hapa. Kiukweli namshukuru kwanza Mungu, nilipata ajali tarehe 10, tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu.
Weka vizuri.
Lakini mpaka sasa hivi naendelea vizuri zaidi, Mungu anazidi kunisaidia, ila nahitaji kupona zaidi hapa nilipofikia, kwa sababu mambo mengi yamesimama. Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa natokea kwenye sherehe, ni MC na kipaji cha kuimba, kila kitu ninacho.
Sawa.
So Mungu akanipa hicho kipaji, lakini nilipata ajali kutokana na mazingira ya ajali. Nilikuwa natoka Nguji, sehemu moja panaitwa wilaya ya Bahi, nikawa navuka lami, gari aina ya Scania likanipamia, nikavunjika mguu wa kulia huu hapa, na umewekewa vyuma, na mkono pia ukapata kidogo accident, lakini namshukuru Mungu niko safi kabisa,
Huo mguu bila gongo.
natembea kiasi.
Hebu tembea bila gongo tu, unatembeaje? Ukichoka useme, usiogope. Mwisho ni ili maana yake tungeomba akatembea hivi ingekuwa hakuna kilichotokea. Tuone baada ya maombi, baada ya Roho Mtakatifu na nguvu zake. Sawa. Ukiwa unatembea hivyo unajisikiaje kwa sasa hivyo? Yani ukiwa unatembea kiasi hivyo,
Maumivu kwa mbali sio sana.
sio sana. Sogea. Sogea tu mbele tena kidogo. Hapo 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 hapo. Naomba nitazame mimi. Yesu akikuponya utamfuata kwa dhati, utamtumikia kwa bidii.
Kabisa.
Hakuna kitu cha maana tena duniani hapa zaidi ya kukaa na Yesu kweli kweli.
Yes. Ndio.
Tuko siku za mwisho, Yesu anarudi.
Sawa sawa.
Kwa jitahidi kukaa na Yesu na usimwache.
Sawa.
Tulia hivi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana muujiza usipotokea na wote aaminije kwamba una nguvu za kuponya kwa sababu tuliomba pamoja. Kwa hiyo akipona huyu ndio utaamini kwamba na wewe neema ya Mungu ya kuponya iko wapi? Iko juu yako na hakuna ugonjwa usioweza kuuponya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi ninakuwa sample ya kile ambacho Mungu ametupa kambi hii. Amen. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna. Oh, hakuna, hakuna, hakuna. Toka nje ya mwili wake kwa jina la Yesu. Oh, hakuna, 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 hakuna kabisa, hakuna. Tembea kwa haraka. Kanyaga uende sasa. Tembea tu usiogope. Tembea kwa haraka, hakuna maumivu tena. Ni tabibu waka. Geuza tuje, ndege huko huko. Njoo. Mzungushie kule. Hiyo njia ndefu. Njia ndefu. Njia ndefu. Wewe zunguka usiogope.
Raundi tatu za kutembea hivi mpaka awe ameponywa na Yesu. Maumivu yenyewe yangemzuia asiweze kwenda raundi ya miguu. Tembea tu moja. Ila ndiye watu. Sasa simama tena. Simama vizuri kwa geukia watu. Geuka tu vizuri usiogope. Unaonaje sasa mwili wako wa sasa? Weka mic. Weka mic aongee. Mpe mic aongee mwenyewe. Mpe mic aongee mwenyewe.
Nimepona.
Unajuaje umepona?
Sababu mwanzo toka juzi na jana nilikuwa nikitembea bila gongo, nilikuwa nasikia maumivu kwa mbali. Lakini kwa sasa nimepona. Hapa nasubiria tarehe 9 mwezi wa 9 niende hospitalini wakaangalie kama mifupa imeungana, watoe vyuma vilivyopo ndani ya mguu wangu. Lakini nimepona kwa jina la Yesu, naamini. Nimepona.
Kabisa, wakienda kucheki watakuta umeunga na watatoa tu vyuma ili mguu wako urudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sawa sawa, nimepona.
Barikiwa sana. Amen. Tumpigie Yesu makofi basi mazuri. Amen. Hongera sana. Kwa utakuwa na sisi hapa kanisani kama mshirika mwenzetu.
Na nimekuja kuokoka pia.
Wow. Safi kabisa. Umesikia alivyosema? Amekuja kuokoka.
Pia.
Yaani maana yake ni kupona sio jambo pekee analotaka alafu arudi kwenye maisha yasiyofaa. Ameamua. Ulimsikia yule wa kwanza aliyekuwa anafundisha kuhusu kutubu? Ile saa 7 hadi saa 8. Au ulikuta kwenye
Jana usiku. Kwa sababu nilikuwa nimelala, yani ujue Mungu, yani kama Mungu kaniongoza, waga nasikiliza mara nyingi redio. Lakini jana usiku nilipowasha hiyo redio, nikakuta tu vipindi vinaendelea. Alafu dakika mwisho nikakutana na kipindi kinaelekea kuisha, nikachukua hizo namba. Kwa hiyo kama njozi yani zilinijia, kama Roho Mtakatifu aliniongoza kwamba bwana fanya hichi, na nikatimiza.
Sema Roho Mtakatifu.
Na nikatimiza. Na baada ya kutimiza, asubuhi nilipoamka, dada yangu Vero yeye anauza mboga pale Bairodi.
Sawa.
Nikamuelezea hilo swala, akaniambia sasa mbona ni mbali? Akaniambia lakini ngoja tutafanya, ngoja kwanza, nikamwambia niwekee kwanza simu chaji.
Sawa.
Akaniwekea simu chaji, dakika ya mwisho simu akawa ameacha hewani, ikapigwa namba. Akaniambia kuna namba inapigwa, mimi nilikuwa nimelala ndani. Akanipa simu, nikampigia huyo mtu, akaniambia njoo sehemu fulani, ndio nimefika mpaka hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, na pia nitamwimbia nyimbo za kusifu na kuabudu kwa sababu nina kipaji kikubwa
Jina la Yesu libarikiwe. Amen.
na ni MC kwenye sherehe.
Sawa. Sawa.
Na kifupi, ngoja niseme kitu kimoja. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, tembea yangu ifanane nawe, sauti yangu ifanane nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Na mwanangu Patriki afanane nawe, msimamie asimame njia bora. Sema tena we, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Haya malazi ni majaribu nimeyashinda, nazo vita zimenishinda, nimeshaziacha. Ninajua bila wewe nisingepona. Mwokozi we, natamani kufanana nawe, natamani kufanana
Sema, weka mic vizuri mwenyewe. Sema, Yesu wangu uliyelipa gharama msalabani
Yesu wangu uliyelipa gharama msalabani kwa ajili ya uhai wangu na uzima wangu wa milele, nafungua moyo wangu leo na kuamini Yesu
kwa ajili ya uhai wangu na uzima wangu wa milele, ninafungua moyo wangu leo, ninakuamini Yesu na kazi yako nzuri ya msalaba uliyoifanya kwa ajili yangu.
na kazi yako nzuri ya msalaba uliyoifanya kwa ajili yangu.
Ninakuruhusu Yesu uingie ndani yangu, uwe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nakuruhusu Yesu uingie ndani yangu, e Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa maamuzi yangu mwenyewe nimeamua kuokoka.
Kwa maamuzi yangu mwenyewe nimeamua kuokoka.
Asante Yesu kwa kuokoa roho yangu.
Asante Yesu kwa kuokoa roho yangu.
Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo mimi ni mali yako.
Kuanzia leo mimi ni mali yako.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya kaka yetu. Haya, wanaume njooni mkumbatie kaka yetu. Wanaume, vijana wa kiume, njoo mpongeze mtumishi wa Mungu. Siku zote yangu, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu,
Angalia, angalia.
siku zote za maisha yangu. Huu ndio upendo wa Yesu. Maana yake kwa nini nimewaita wanaume waje wakumbatie? Ni ili ujue kwamba wewe sio mwanaume pekee uliyeokoka na usirudishwe nyuma na mtu. Tumeokoka wengi. Tuko wengi kwenye ufalme wa Mungu. Na wewe unayetazama kupitia YouTube, tuko wengi tuliookoka. Na wewe unaweza ukaokoka na utaweza kwa jina la Yesu. Haleluya. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Miujiza ya Yesu haijafanyaje? Haijaisha. Yesu bado anafanya hata sasa. Haleluya kwa Yesu. Amen. Hanipenda Mwokozi Yesu, hanipenda, hanipenda. Barikiwe sana. Huyu ni mama yangu mzazi. Mwokozi Yesu. Mama yangu aliokoka mimi nikiwa mimba tumboni kwake mpaka umri huu, maana yake uokovu wake ni sawa na umri wangu au zaidi kidogo. Amen. Kwa hiyo kama ameweza huyu mpaka umri huu ambao mwanae na miaka 32, maana yake ameweza kukaa na Yesu miaka 32, wewe ushindwe. Tena uzuri mtu mzima akiamua, ameamua. Usiyumbishwe na mtu, usirudi nyuma kwa gharama yoyote. Nakupenda sana. Tasimama na wewe, sisi ni familia yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Asante. Basi naomba asikae mbali, tupatie kiti karibu hapa ili asijichoshe sana, maana mguu ulikuwa utumiwi mara kwa mara. Basi kuna wengine pia ambao kwa hiari yao wamekuja kuokoka, ninaomba mje mbele muokoke sasa. Njoo muungane na sisi. Njoo kwenye familia ya Mungu. Tupige makofi wakati watu wanakuja kuokoka. Wapo huko, njoo. Njoo uokoke, wala usipoteze muda. Njoo uokoke, uliyekuja kuokoka. Uliyekuja kuokoka usiache, usiondoke bila kuokoka. Ima hakuna basi. Au? Ulikuwa unajishauri. Njoo uokoke, ndio ujanja uliobaki hapa mjini.
Usirekodi. Usirekodi.
Lango lango Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango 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 la mbinguni wazi. Sawa. Pendani, naomba usogee mbele kidogo hapa na hiyo kamera yako, wamulike watu wengine waliookoka waliokaa huku, ili mtu anayetazama YouTube ambaye hajaokoka, anapenda mafundisho yangu, anapenda ujasiri wangu unavyosimamia kweli na haki, Anapenda ninavyokemea bila kuangalia, lakini alikuwa hajaokoka, na yeye aokoke leo kupitia hii kitu. Leo ni siku yake na yeye aokovu. Wewe unayetazama kupitia YouTube, hao wote wameokoka. Waliookoka upande huu nipungie mkono upande huu. Aha, upande huu wa katikati wapungie mkono watu wa YouTube. Na upande ule tupunge mkono kwa ajili ya watu wa YouTube. Sasa mtu wa YouTube umebaki wewe. Wewe tu ndio ulikuwa hujaokoka. Lakini pia director na msaidizi wako, ninyi tu ndio umebaki. Unaonaje ukikosa kwenye ufalme wa Mungu? Ama wengine unayaona waziwazi. Eti Uraka, jaribu kuniambia wewe, mtu amevunjika mguu mwezi wa 7 tarehe ngapi?
Tarehe 24.
Tarehe 24, maanake siku 6 kabla ya mwezi wa 8, alafu anachuma mguuni. Anawezaje kutembea baada ya maombi rahisi kama Yesu hayupo, kama ni uongo? Maana watu wengi wanasema watu wananunuliwa, watu wanapangwa, watu wanakodiwa, sio? Na kweli kuna watu wanakodi watu, kuna miujiza feki, hasa kule ambako watu wanadili na maji, maji ya shilingi 300 yanauzwa 10,000, kitambaa cha 500 kinauzwa 5,000. Huko kuna ujambazi, wala sio uongo. Lakini sio kila mtu ni muongo, sio kila mtumishi wa Mungu ni feki. Mungu yupo bado. Ukiona kwanza kuna watu feki ni kwa sababu kuna original. Feki haiwezi kuwepo bila nini? Huwezi kukuta noti ya shilingi 3,000 kwa sababu hakuna original 3,000. Ila feki 5,000 ni rahisi, 2,000, 1,000, 10,000 inawezekana kwa sababu kuna original zake. Amen. Kwa hiyo tunakaribisha kwenye ufalme wa Mungu. Dada anapofanya maamuzi ya sala ya toba na kuongoza wote sala ya toba, naomba na wewe mtu wa YouTube unayenitazama hapa, fanya maamuzi ya kuokoka sasa katika jina la Yesu. Mwekee tu mic dada. Hongera. Kwanza Yesu alisema hivi, atakayemwonea aibu mbele za wanadamu na yeye atamuonea aibu mbele za Baba na malaika zake. Uamuzi uliochukua kuja kuokoka mbele za watu, huu ndo wenyewe, kwa sababu huwezi ukarudi nyuma tena. Utarudije nyuma wakati watu wote walikuona? Unaona? Na hata kama wewe hakuna anayekuona, sisi tunakuona na Yesu anakuona wewe mtu wa YouTube. Kwa hiyo amua kuokoka na itakuwa heri. Na baada ya kuokoka utachukua namba iliyoko hapo kwenye hiyo video na utanitafuta hata WhatsApp au kwa kupiga au kwa message, ni kufahamu kwamba nina ndugu mwingine yuko Marekani, yuko China, huko Australia, huko Lancaster, huko China, huko Kenya, huko Uganda, huko Burundi, na umeamua kuokoka. Hebu tuombe sasa sala hii pamoja. Maandiko kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na 10 yanasema, kwa maana ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni ya kwamba alikufa na siku ya tatu Mungu Baba alifufua kutoka katika wafu, utafanyaje? Utaokoka. Kwa hiyo wokovu ni rahisi, ni kuamini kwamba Yesu alikufia msalabani, akalipa gharama ya dhambi zako, na yeye ndiyo uhakika wa milele wako. Akirudi atakuchukua. Ukifa hata leo utatokeza uzimani. Na hayo unayoamini uyakiri kwa kinywa. Ndio maana huwa kuna kitu kinaitwa sala ya toba. Sio kwa sababu huwezi ukatubu peke yako, ila kwa sababu mara nyingi mtu anayeokoka anakuwa hajui vingi kuhusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana huwa tunamuongoza. Ndio maana hata unaita kuongoza sala ya toba. Maanake kuna anayetangulia mbele anakusaidia kutengeneza maneno ambayo yanakuwa ya kwako. Maana siku hizi kuna hadi watu wanasema kuongoza sala ya toba imeandikwa wapi? Hayo sio, ni mapokeo. Sasa ni kwa sababu hiyo, kwa sababu sio kila mtu anajua. Lakini akishaelewa Yesu alimfia, alilipa gharama yake msalabani kwa ajili ya uzima wake wa sasa na ule wa milele, then sisi tunamuongoza hiyo sala ya kumpokea Yesu na kujicommit kwa Yesu ayaongoze maisha yake. Weka mic na wewe rudia sala hii pamoja na dada. Sema, E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninakushukuru kwa kazi njema ya msalaba uliyoifanya kwa ajili yangu.
ninakushukuru kwa kazi njema ya msalaba uliyoifanya kwa ajili yangu, kukubali kufa ili mimi niishi.
Ulikubali kufa ili mimi niishi. Ulibeba gharama ya dhambi zangu ili mimi nisamehewe.
Ulibeba gharama ya dhambi zangu ili mimi nisamehewe.
Kuanzia leo, kwa hiari yangu mwenyewe, nimefungua moyo wangu.
Kuanzia leo, kwa hiari yangu mwenyewe ninafungua moyo wangu, karibu ndani yangu Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Karibu ndani yangu Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa imani nimeokoka.
Kwa imani nimeokoka.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Tulia. Baba, asante kwa ajili ya dada hapa, dada Leticia, na asante kwa ajili ya kaka zangu, dada zangu mamia ambao wamefanya maamuzi ya kuokoka leo. Wasaidie wasirudi nyuma, e Yesu. Wape nguvu, Wape neema, wape uwezo wa kutunza imani hata mwisho katika jina la Yesu. Shetani asiwapokonye mikononi mwako, wadumu katika wokovu, waendelee mbele katika jina la Yesu aliye hai hata uzima ule wa milele. Baba, asante kwa sababu neno lako linasema ajaye kwako Yesu utamtupa nje kamwe. Washike, watunze na asipotee hata mmoja, hata ule uzima, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nakushukuru, Bwana Yesu nakupa sifa, Bwana Yesu nakupa utukufu. Pokea sifa zote na enzi katika jina la Yesu. Na kanisa zima tumpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu akubariki dada Leticia. Hongera kwa kuokoka. Ndio. Maliza hiyo video.